What is blessing? Let me talk a little about the blessing. What is blessing? Huna notes, huna mahali pa kuandika. Andika kichwani mwako na moyoni mwako. Blessing is a collection of all spiritual, mental and physical packages that God is giving his people. A collection of all spiritual packages. Ni mkusanyiko wa vifurushi vyote vya kiroho, vifurushi vyote vya kimaisha, vifurushi vyote vya akili. This is blessing. Mtu asikwambie baraka sio lazima uwe na hela, baraka sio lazima uwe na nyumba nzuri. Mwambie wewe nenda kasome shule tena ya wokovu, unatudanganya. Sometimes wachungaji wamekwama. Kwa hiyo wakiingia kwa waumini wanawahubiria, sema sikilizeni, baraka sio lazima uwe na hela. Hela ni lazima, maisha mazuri ni lazima, kuvaa vizuri ni lazima, kupendeza ni lazima, kuwakawaka ni lazima, kula vizuri ni lazima, kulala pazuri ni lazima, kuendesha chombo kizuri ni lazima, kutembelea ndege ni lazima. Hey, kulala kwenye kitanda kinachokubembeleza kwenye usingizi ni lazima. Kulala kwenye nyumba ambayo haina mbu ni lazima. Usihalalishe umaskini ulionao kutesa, usihalalishe kwa watu, wala mbele za watu usitambulishe ufukara na umaskini ulionao. Hata kama unaumwa, don't call a sick person, usijiite wewe mgonjwa. Hata kama una hela, usijiite fukara maskini. Call big names, good names. Mungu anasema atakupa jina zuri, jina jipya. Jiite jina zuri. Hata kama unaiona sura yako imekaa kama kifuu, unasema hivi mimi nitaolewa? Sasa yes, mimi ndo misi wa Mbeya hapa. Wanaume wote wakinitazama mimi lazima watakuja wakatoe mahali. Yaani usijiangalie sasa sina kifurushi, nawezaje kuwavutia wanaume wanioe? Nimepigwa pasi kama Mjapani. Hivyo hivyo ulivyo, wala usijitanue utembee hivi. Tembea tu hivyo hivyo, kaa. Tembea zako hivyo. Atakuja ambaye anataka wa kutembea hivi. Kifurushi sio dili. Kwani nyinyi kifurushi cha Airtel si huwa kina expire? Ni kama vile mdada anasema nataka mwanaume ana six pack, six pack. Kwa taarifa yako, wanaume wengi six pack mashoga. Wanaume wengi wenye six pack mashoga. Wengine sio mashoga, wanatafuta mishangazi. Ndio maana wanashinda gym. Wewe mwanaume gani anashinda gym masaa 6, masaa 8? Anatafuta nini huko gym? Watu wanashinda kazini, ofisini, wanatafuta hela. Watu wanatafuta maisha. Sio kwamba nawavunjia soko watu waliofungua gym. Ila mijitu ya ovyo inatunzwa huko gym. Unakuta vidada na venye viko gym kule vinauza makalio yao kaka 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 kaka. Niliendaga gym fulani hapo mwaka fulani, gym moja hapo. Nikasema Mungu nitoe humu ndani, mimi pastor nitoe humu haraka, sikurudi tena. Kwa hiyo nikitaka mazoezi nakimbia tu barabarani, nafanya tu mazoezi hivyo fresh tu, swala sikutoa jasho. Punga mkono wako namna hii. Kwani ninyi hamuoni wale mabinti kule vijijini wanaolewa? Wana vifurushi?
Mungu anasema hivi, anakubariki kijijini, mjini, mashambani na anakubariki mjini. Sikia tangazo hili, hapa mjini utabarikiwa. Hapa mjini utapata kila kitu. Kwa jina la Yesu utabarikiwa, utaolewa hapa mjini, utajenga nyumba mjini, utafanya biashara mjini, utaendelea hapa mjini. Usiulaani mji ukasema mjini ni pagumu. Hapana, mjini ni pazuri, ni parahisi, sio pagumu. Mjini ni kwa watu waliowezeshwa, kijijini ni kwa watu waliowezeshwa. Sema ye! Usije ukakimbia ukasema mjini pamenishinda. Pakikushinda hapa, hata kule unakwenda pia patafanya nini? Unachohitaji ni blessing, blessing. Mungu akasema nimembariki Adam na kuanzia leo akazae na kuongezeka, kisha vikaenee, akatiishe na kutawala. These are packages. Ziko tano. You are given them all five. Hapo mwanzo Mungu hajasema nampa nguvu Adamu, alisema nambariki. Blessing is a divine and supernatural power of God. Hapo mwanzo waliita baraka, huko mbele mbele wanaita upako, wanaita nini? Nguvu za Mungu. Huoni kipindi kile cha Yesu akisema baraka, nguvu. Sasa mtapokea nguvu, hajasema mtapokea baraka. Mtapokea nini? Nguvu. Kumbukumbu la Torati Mungu anasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapae nguvu za kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo utajiri hauji mpaka kwanza nguvu. Nguvu. Nguvu gani? Blessing, blessing, blessing. Wakati mwingine wanaita anointing, anointing. Mtu asikwambie unajua upako ni kwa ajili ya kufukuza mapepo. No, upako unafukuza mapepo, upako unatengeneza maisha. Sema amina. Ninatamani mtu mmoja aondoke na nguvu ya Mungu hapa, aondoke na baraka ya Mungu hapa. Wewe ukawe bora kuliko baba aliyekuzaa, kuliko mama aliyekuzaa, ukawe bora kuliko babu yako aliyekuwa na sifa miaka ya nyuma, ukawe bora kuliko bibi yako kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Go deeper.
Okay.